Mheshimiwa Rais, kwanza nikushukuru kwa muda uliotenga kwa Dodoma na nikupongeze sana kwa uamuzi mkubwa uliofanya wa kutuonyesha dira na kutuonyesha maamuzi ya wazi ya kuhamia Dodoma. Jana umeshiriki katika ufyatuaji matofali kuonyesha kwamba sasa unaanza kujenga makazi yako. Tunakupongeza na sisi ambao tumepata bahati ya kuwa wasaidizi wako tutasimamia katika maeneo yanayotuhusu. La pili, Mheshimiwa Rais, ni hili kidogo limeleta utata na hasa katika maeneo ya vijijini ambako mfumo wa wao wananchi kuweza kupata vyeti kuvifikia katika maofisi yetu kupitia RITA na nini ni mgumu sana. Kwa hiyo katika hili, Mheshimiwa Rais, ambalo umeliamua, maana yake ni kwamba sasa watapata muda mzuri zaidi wa kuweza kwenda katika taasisi zinazohusika ili waweze kupata hivyo vyeti na waweze kuendelea na maisha yao. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais katika kuondoa la utata. Lakini kubwa lingine kwa Dodoma, Mheshimiwa Rais, nikushukuru sana kitendo ulichofanya uamuzi wa jana kwamba aidha ni mamlaka ya CDA ama ni mamlaka ya halmashauri ikihitaji kutoa eneo kwa ajili ya kuliendeleza, lazima mwananchi alipwe fidia. Hili limeondoa utata wa muda mrefu sana, kwa sababu wananchi wa CDA ambao wanaishi ndani ya CDA walijikuta maeneo yao yakichukuliwa kwa maendelezo mengine, lakini bila kulipwa fidia, na hii imewafanya kuwa maskini zaidi badala ya ujio wa serikali na maendeleo yanayokuja kuwa fursa kwao. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya wananchi wa Dodoma wanakupongeza na kukushukuru sana kwa kuwajali na kwa kurudishia haki yao. Watanzania wengi asset walionayo ni ardhi tu.